Katika tamaduni za Kiafrika sisi tunajua kwamba wazee huwa, hata kama unataka kuwarekebisha jambo, wazee huwezi kuwafokea hadharani. Mbele ya kadamnasi unataja makosa yao, unaambia wewe mzee umefanya hivi na hivi na hivi na hivi. Sio hekima sana. Vijana mwangalie namna wanavyorekebisha wazee. Wazee hawafokewi. Lakini angalisho kwa wazee. Wazee, angalia usije ukawa unafanya vitu hovyo hovyo, hutaepuka kufokewa na vijana. Kuna vijana wengine hawajui kushikilia hasira, watakulipukia tu. Na kuna wengine kwa sababu wanajua kwamba wazee hawafokewi, wazee ndio wanafanya vibaya, yani vibaya tu makusudi, waangalie utanifanya nini. Sasa kuna vijana wengine hawataweza kuvumilia dharau yako, watakulipua tu. Kwa hiyo hapo unielewe vizuri, kijana huruhusiwi kumfokea mzee. Ikiwa kuna jambo, nenda kamuone kwa hekima, mrekebishe, ongea naye vizuri, atakupenda sana. Lakini wazee, msiwachokoze vijana, tenda vizuri, waheshimu. Kuna wazee wenye dharau, wanadharau vijana, wanadharau enzi zetu, sisi ndio tulikuwa enzi zetu, enzi zetu. Waheshimu pia vijana, na ukiwadharau hutaepuka kulipuliwa. Kuna vijana watakulipua tu, na unaweza kupata kichana kupunguza urefu wa maisha yako kwa sababu tu ya kugombana na vijana. Sasa kuna vijana sio mchezo, ni mitambo, wanaweza kukushushua mpaka kukasirika sana. Kwa hiyo vijana wawaheshimu wazee, hiyo ndio hekima. Wazee na nyie muwe na staha na busara, itakufanya uheshimike. Kuna wazee wanadharaulika kwa sababu wanaongea vibaya, wanajilipukia tu na kudharau vijana. Hii hutakwepa, mtagombana. Tuchukuliane,